Yaani mtu tusidanganyane hapa sasa hivi. Ala mtu akija asiseme kwamba tunachochea. Kuchochea, kutoa roho za watu ndio uchocheaji. Kupiga moto sio uchocheaji. Mtu unaweza ukatoka kwenye ile nyumba ukakimbia huko mapolini ukalala, ukawa hai. Kwenda mnawaning'iniza watu, mnawatoa vichwa, mnawaning'iniza, mnawatoa damu ya kazi gani? Visima vya mafuta vyote Dar es Salaam huko, si Mwanza wapi, visima vya mafuta viwe halali yetu. Tulimpa Wenje ubunge kwa mbinu hiyo. Wenje 2010 alipata ubunge kwa kuchoma mji mzima pale Mwanza. Tulichoma visima ya mafuta, ofisi za CCM zote tulipiga moto, na tukawaahidi polisi tunaenda kupiga lile depo la Mwanza South, ndio akatangazwa ubunge. Sasa pale Dar es Salaam wakileta ubishi, watishieni tu, tunaenda kupiga moto lile litenki la pale Ubungo, kwisha habari. Utawaona wanaweka katiba mpya, wataiweka katiba mpya. Sisi tulivyosema tunaenda Mwanza South kulipiga lile tenki kwa sababu tumechoka. Mbona walimtangaza polisi tena? Sirro alikuwa kipindi kile, alikuwa Sirro pale Mwanza, alimtangaza Wenje, jamani, basi tumekubali, tunamtangaza. Kisa kwa sababu Wenje alikuwa anagombea na waziri wa mambo ya ndani. Hawa CCM wameshatuona sisi ni mazuzu, lakini sisi tulitisha vile. Tulipiga visima vyote vya mafuta moto, tukapiga ofisi za CCM moto, tukakamata malori yote yanayobeba michanga, tukaambia mwaga mabarabarani, hakuna kupita gari la nani, na tukalitandika gari la kuwasha maji, tukatoboa tairi. Ndivyo tulivyofanya, ndio tulimpa Wenje ushindi, na ile CD ikapigwa marufuku na serikali, hakuna ile CD kuuzwa. CD zipo kule Mwanza zinauzwa zile CD za kumpa Wenje. Ilikuwa kama vita, na wanajeshi walikuja kutuunga mkono, walikuja na nguo za kiraia wakatufundisha mbinu za kivita. Hayo malori tuliokuwa tunakamata tulifundishwa na wanajeshi, wakawa wanatuambia kamata ile hapo, weka hapa, kamata ile, weka hapa. Tukajikuta tumeizingira manispaa, gari za polisi zote zikakwama, zikaishia huko chini Mwaroni wapi. Lile ligari la washa washa likajiingiza kwenye target, huku kuna mchanga, huku kuna mchanga, watu wakatoboa matairi, mchezo ukaishia pale. Ndivyo tulivyompa ubunge Wenje, na ndivyo walivyopata mabasi Kimara. Kimara wamepata mabasi kwa system hii tunayoongea mimi, bila kuvunja vioo vya yale mabasi. Kimara wasingepata mabasi mapya. Ili tuipate katiba mpya, pigeni visima vya mafuta vyote pale Dar es Salaam. Mimi nimevurugwa, nimekwisha vurugwa kabisa. Hakuna haja ya kuishi. Kuna haja gani ya mimi kuishi? Kuna haja gani ya mimi kuishi kama ndugu yangu? Msizane, kuna wengine sisi hata tukiona mtu anakufa wa kwingine tunaumia kama ndugu yetu. Kuna haja gani? Mtu mmempiga Lissu risasi 36 bado mnamtesa tu. Sisi tunavumilia tu, wananchi tunavumilia nini? Tunavumilia nini sasa? Tuna haja gani sisi milioni 70? Tuna faida gani sisi milioni 70? Sisi milioni 70 ndio mabumunda. Sisi tuliobaki milioni 60 ndio mabumunda. Hala tusiwalaumu hao polisi. Sisi tuliobaki wale milioni 60, sisi ndio majinga. Sisi ndio mabumunda. Sisi hatuna maamuzi. Sisi wananchi ndio tumekuwa mapumbavu. Ni sisi ndio tunaochelewesha hiki kitu. Ni sisi ndio tunaowapa kiburi hawa watu. Ni sisi ndio tunawafanya wakina Mafere watambe. Tuko wangapi pale Dar es Salaam mpaka Mafere peke yake anaitikisa nani Dar es Salaam nzima yenye watu milioni 8? Mafere peke yake anatikisa Dar es Salaam yenye watu milioni 8. Mkianza Kigogo tu kule mkipiga fire imekuja, wamesikia Buguruni kumewaka, wamebeba Magomeni, wewe Ubungo kumewaka, Kimara kumewaka, hivyo mara hivyo, uwanja wa Mkapa umewaka. Pumbavu kabisa, wataujenga mwingine, washenzi wale. Tutajenga mwingine sisi tukiwa na serikali mpya. Tutajenga tukiwa na serikali mpya. Ni heri ule mji uishe kabisa, uteketee kama Iraki, lakini tutakuja tujenge kwa heshima. Tutakuwa tuna katiba mpya, tutajenga upya kama walivyokuwa wanapaka rangi Nepal, kama Nepal walivyoanza kuujenga mji wao siku ile baada ya mapigano, na sisi tutafanya hivyo kwa kushirikiana. Tuna mapesa, tuna mamigodi, tutajenga. Tuna mabandari, tutajenga. Sio wanavyotuua kama nzige, alafu bado hatuna pa kukimbilia. Rais ametoa baraka ya kuua. Rais katoa baraka ya kuua. Wewe unafanya nini kuchoma mavisima?
Sio kweli, sio kweli.
Ni rahisi sana jamani, unatoka tu usiku na Mchezo umeisha.
Sio kweli, Rais hajatoa baraka ya kuua, usiwadanganye watu, usiwadanganye watu.
Kama wenyewe walivyotoka kumnyakua Polepole, na sisi tutoke tukanyakue visima. Wao wametoka saa 8 za usiku kumnyakua Polepole, na sisi tutokeni tukanyakue visima vile vile. Unafika tu nalirusha lidumu pale na mwingine anarusha limwenge la moto. Ndivyo wanavyotaka wale. Wale ndio wanataka hicho. Wanataka hicho. Kama wakina Mafere wanaenda kunyakua mtu saa 9 za usiku, na sisi tuuteketeze muda saa 9 za usiku siku ya tarehe 29, na sisi tuhakikishe ule mji haupo. Haupo, watu waondoke wakakae hata mapolini. Inatia hasira. Hatuna mtetezi. Wanajeshi wa kulijenga nchi hao wanatuangalia, hawana msaada na sisi, kwa sababu nchi iko kisiasa 300%. Katiba imekaa kisiasa tu, haimlindi mwananchi. Rais anachagua mkuu wa majeshi, rais anachagua kila kitu, rais wote wanamuogopa, wote wanamuogopa, wote wanamuogopa rais. Nchi gani hiyo? Kila mtu anaenda na inama kwa rais, kila mtu kajitokeza tesha hapa saizi, kila mtu anaanza kumshutumu mshutumu tu kwa mambo ya kijinga, badala wale wanajeshi ndio wangetoka sasa wakamuunga mkono kwa dhati, wakatoka kwa wingi. Lakini leo wanatoka wale wanajeshi wanaongea upuzi kabisa. Wanaongea nini sasa? Hawatuna msaada. Ni Tesha peke yake tu ndio huyo ndo anatutetea. Wengine si mnaona wanaotoka wanasema nini? Leo wameenda kumminya mpaka mzee Butiku. Wameenda kumminya mpaka mzee Butiku, wanamwambia kwamba wewe sema hivi. Mzee Butiku anakuja kutukana leo, wakati yeye ndio speech zake anasema vijana tokeni mkapambane, muipambanie nchi. Mzee Butiku, nimepata habari za chini chini, yule Msigwa akawafata mzee Butiku na mzee Warioba kawaminya huko, mzee Warioba kagoma. Ndio habari imetupata, imepata sisi. Ni latest news, wala sio ya makando kando. Ni habari kabisa iliyopikwa ya ndani. Msigwa akamfuata mzee Warioba na mzee Butiku. Mzee Butiku kaminyika mapumbu. Ndio akaja na hiyo kauli. Wakaenda wakamminya na mzee Sumaye. Watazameni hao wazee, unajua wamejitokeza leo. Ni hamshangai. Wameenda kuminywa minywa.